Promoter, kuwa mkweli na muwazi.
Yes, kwanza mi nasema ni sababu kubwa mbili zilizoweza kuzipeleka kule, lakini moja akiwa kiboxing na vile vile ikiwa kibiashara zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye pambano lao la kwanza, baada ya kumalizika pambano hili ambalo litakiwa lipigwe, promoter alivyotangaza pambano hili marudiano, ukimwangalia Ruiz alisema kwamba anataka pambano hili lipigwe Mexico, na kama lijapigwa Mexico basi lipigwe back New York. Alikataa kwamba pambano hili lipigwe nchini Uingereza. Kwa hiyo ili kumaccommodate Andy Ruiz ilitakiwa kwamba ipigwe sehemu hiyo, lakini vile vile Anthony Joshua hakukubaliana pambano hili lipigwe Mexico. Kwa hiyo kwa upande fulani sasa wakawa wanatafuta kuangalia wapi papigwe pambano hili, mutual ground, ambapo sio nyumbani kwa Anthony Joshua wala sio nyumbani kwa Andy Ruiz. Kwa hiyo David Hearn alichofanya kwamba alitoa ofa ile duniani, na katika kusearching Saudi Arabia waliona ni big opportunity kwao, kwanza kiuchumi zaidi kuweza kuitangaza Saudi Arabia na kuipa Saudi Arabia mfumo tofauti ambao dunia inaiangalia Saudi Arabia. Kwa hiyo wao wanatumia fursa hii vile vile kuportray message kwa dunia kwamba Saudi Arabia tumebadilika, tuko katika mazingira mengine tofauti, tunapenda michezo, lakini vile vile kutangaza utalii, na dunia siku hiyo tarehe 7 inaacha mambo yake yote, tunaigeukia Saudi Arabia. Kwa hiyo kiuchumi zaidi unafikiri liko hapo, lakini kiboxing ilikuwa ni sababu ya Andy Ruiz aliyekataa pambano hili, alisema lipigwe Mexico au nchini Marekani, New York. Yes.
Kama basi mlivyosikia, aha, sababu ya kulipeleka hilo pambano kule Diriyah, Saudi Arabia. Huyo ni Jay Msangi, promoter wa Hall of Fame. Na nikukumbushe tu pambano hili la Anthony Joshua na Andy Ruiz limeandaliwa na promoter machachari sana, kijana mdogo kutoka Uingereza anaitwa Eddie Hearn. Nimekwambia kwamba nina timu nzito sana, timu ya watu ambao kwa kusema ukweli wanafuatilia ngumi, na mimi nimefurahi sana kuwa miongoni mwao. Anayefuatia ni expert kusema ukweli, anajiita Jini Mzee. Yassin.
Jini mzee.
Yassin, karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Yassin Abdallah ambaye ni rais wa TPBO. Karibu sana. Na tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa kuwa na sisi hapa. Vipi mambo yanakwendaje pale TPBO?
TPBO tupo na tunafanya kazi zetu kama kawaida. Tunaratibu japo hatusimamii siku hizi. Tumejipunguzia madaraka kutokana na mfumo tuliojiamulia wenyewe. Kwa hiyo tuko salama, ilikuwa katika ngumi katika hali nzuri. Nadhani unaona sasa hivi mambo yanaenda vizuri kwa sababu ya ushirikiano mkubwa. Tulikuwa bado tumechelewa sana kuzihalalisha au kuzitambua ngumi za kulipwa kuwa kama kwa mujibu wa sheria za nchi. Tulikuwa tunafanya tu kiholela. Unajua ukishapewa loophole ya kufanya kiholela, ukitumia vizuri tumia, lakini ukubali mabadiliko wakati wote akitokea, kuwa tayari kuyapeleka mabadiliko, lakini kwa lengo la kupeleka mchezo mbele. Mimi naongeza kidogo tulosema Msangi, pamoja na kwamba pambano limekwenda Saudi Arabia, lakini dunia, wapenzi wa masumbwi, tumepelekwa mawazo yetu kwenda kuhiji kwa pambano hilo, kuiona Saudi Arabia ilivyo, kuondoa tofauti nyingi ambazo watu wamekuwa wakizifikiria kwamba nchi za Kiarabu hazipendi michezo kama hii, na hiyo ni mafanikio. Lakini tutakosa raha moja tu, tutakosa vile vichupi vile kushika namba hivi. Vile ndio tutavikosa, vile vichupi vile tutavikosa, kwa sababu kwa utamaduni wa Saudi Arabia haruhusiwi mwanamke kutembea akiwa mtupu.
Nilikwambia.
Kwa hiyo commission ya kule na hata Eddie Hearn mwenyewe amezungumzia masuala ya mabadiliko hayo.
Sawa kabisa.
Lakini kwa uzito wa pambano hili ni kwamba hata majaji na marefa wamekuwa wametoka sehemu mbalimbali. Tunakutana na refa kutoka Puerto Rico, Luis Pabano. Tunakutana na Steve Gray kutoka Uingereza. Tunakutana na Gilman kutoka Marekani. Tunakutana na mtu mwingine kutoka Canada. Kwa hiyo hii ni kwamba ni special event ambayo watu dunia wanaitazama. Kwa hiyo ni maalumu kabisa kuto kuikosa. Kama utakuwa hai, basi nadhani usikose kuangalia kisimbuzi cha Azam, nunua sasa hivi, kwa sababu hili sio pambano la kusimuliwa.
Ni moja kati ya mapambano magumu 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 duniani kutokea hili hapa, kwa sababu Anthony Joshua ni bondia ambaye hakuamini kilichomkuta ndani ya Madison Square Garden pale New York. Alichukulia poa tu kwa sababu kishabadilishiwa mtu ambaye alishindwa blood test kwa sababu ya madawa, akaletewa mtu alivyomuona bonge bonge akaona inapiga. Lakini alionyesha wazi tu kabisa tangu anapanda ulingoni katika ukumbi wa Madison Square Garden kwamba ameshapoteza kabisa ile pambano kwa uoga tayari kabisa, kwa sababu ukiona mtu haconcentrate na mazoezi au kuwarm up ulingoni, anaangalia watu, na Marekani ni machizi kama unavyoona, ni wendawazimu wa ngumi. Kwa hiyo mtu kama anatoka pale mwoga, amezoea kwenda kucheza sehemu ambayo wamemzoea.
Naomba nikukatize kwa sababu gani? Huo uhondo tunawacha uive kidogo kidogo tokote, alafu tutaingia kabisa kwenye pambano wa Anthony Joshua na Andy Ruiz. Najua umeanza najua una passion ya ngumi na tayari moja kwa moja umeshaingia. Tulikuwa tunafanya introduction, jamani, huyo jini mzee tuko naye hapa, na pia vile vile tuna promoter mwingine ambaye amejiunga na sisi hapa, Juma Ndambile. Kwa wale wanaomfahamu ni promoter na ni Don Chief Sports Promotion, ndio kampuni ambayo anaimiliki na ni kampuni ya kupromote ngumi vile vile. Karibu sana, tunashukuru sana wewe kuwepo na sisi. Umemsikia promoter mwenzako
Asante sana.
Msangi amezungumzia kuhusu umuhimu wa hili pambano na vile vile umuhimu wa kutumia mapambano kama haya kutangaza nchi ya kwako. Kama tulivyosikia Saudi Arabia, kuna watu ambao walikuwa wanafikiria tofauti sana kuhusu nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo hii ni nafasi yao kubwa sana kujitangaza na kuionyesha dunia kwamba Saudi Arabia iko vipi miaka ya sasa hivi. Narudi kwako Ndambile, wewe kama promoter, je, una ndoto ya siku moja pengine kuwa na pambano? Kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ina uzuri wa kila aina. Nini ambacho hatuna Tanzania jamani? Tuna kila kitu, lakini tunahitaji pia vile vile kuitangaza nchi yetu tunapopata matukio makubwa kama haya. Je, una ndoto ama una dhamira ya siku moja pengine kuona pambano la pengine sio Anthony Joshua au sio Andy Ruiz, lakini mabingwa wa dunia kutoka nje waje hapa tuwe na sisi na Rumble in the Serengeti au Rumble in the Kilimanjaro au Rumble on the Rock City. Una matumaini, una ndoto za aina hiyo?
Hizo ndoto zipo, labda tu kama ufuatilii. 2017 mimi nilikuwa New York, nilikuwa mpaka Florida. Nilikutana personal na Mayweather, nilikutana na Klitschko, nilikutana na Lewis, nilikutana na Evander. Watu ambao wako positive kuja kama kuhamasisha ngumi, Evander na Lewis wako positive kabisa, niliongea nao. Kwa hiyo kwenye kuhamasisha ngumi lazima tuote ndoto za kuleta mabondia wakubwa hapa, hata kama sio kucheza, waje kushuhudia mapambano makubwa kama lililofanyika juzi. Tungeweza kumwalika bondia mmoja mkubwa awe mgeni kwenye ile pambano, nafikiri tungetangaza nchi yetu na vivi tungepeleka mbuga za wanyama. Labda tu pambano la juzi, kuna mdau mkubwa sana wa michezo mimi kanifuata, kaniambia, hiyo natoa siri tu, lakini kaniambia masponsa wapo, wako tayari kuinvest $1 milioni kumleta bondia yote mkubwa. Huyo mdau mkubwa sana wa michezo kanifuata mimi personal, kaniomba tufanye nini?
Tunapoangalia mchezo wa ngumi Tanzania miaka 10 iliyopita hivi, tulikuwa mchezo sisi wadau wa mchezo wa ngumi tulikuwa tuna struggle sana, nikitumia jina ku struggle kwa sababu tulikuwa kama mchezo wa ngumi ulikuwa kama haueleweki, tunasuasua.
Nasuasua haueleweki.
Kuna chama hiki kinalumbana na chama hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka kile, sheria hazizingatiwi, kama uwanja wa fisi tu, yani kila mtu anajifanyia anavyofanya. Unadhani wewe kama promoter tunawezaje kusafisha jina la boxing? Ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye sisi wadau wa ngumi kusafisha jina la mchezo wa ngumi ili tuanze kuwapata siku moja tuko sehemu nyingine, sio Temeke tu, sio Kinondoni, tunakwenda hata Masaki, tunakwenda hata sehemu nyingine, hoteli kubwa kubwa, na watu wanakuja bila kuwa na wasiwasi na pia kutokuwa na ile dhana ya kwamba mchezo wa ngumi Tanzania unapohudhuria lazima kutatokea kitu ambacho Pengine kitahatarisha maisha yako, unajua uhuni, vitu kama vile ambavyo kusema kweli tukubali vilikuwa vinatokea. Unaona tufanye nini kusafisha jina la boxing Tanzania? Na sasa hivi tunapata mwamko mpya kama ulivyosema, dola milioni 100 sio mchezo.
Kuna wadau watatu ni wadau muhimu sana. Kwanza mlaji, mtazamaji. Tumrudishie kwamba imani kwamba mchezo wa ngumi sio uhuni.
Ndio?
Mdau wa pili, mdhamini. Mdhamini ni muhimu sana, tumhakikishie ngumi ni mchezo kama michezo mingine na mchezo wenye heshima. Mdau wa tatu ni serikali. Serikali tukirudishia imani kwamba sio uhuni tena, tutasonga mbele. Wadau watatu ni muhimu sana. Mlaji, mtazamaji, mdhamini ajue hii sio fujo. Serikali jue hii sio fujo. Hamna mtu anaweza kudhamini fujo, hamna mtu anaweza kuangalia fujo. Serikali haiwezi kuitambua fujo. Kwa hiyo uwe mchezo wenye heshima na kama michezo mingine yote.
Asante sana. Kama basi unajiunga na sisi leo viwanjani ni boxing special, na kama unavyoona hapo nyuma yangu ni Anthony Joshua na Andy Ruiz rematch au Anthony Joshua Andy Ruiz 2. Ili pambano siku ya Jumamosi tarehe 7 Diriyah, Saudi Arabia linasubiriwa kwa hamu sana, na kama unavyoona wageni wangu wametimia. Tuna mengi sana ya kuzungumza kuhusu boxing na sio pambano hili la tarehe 7, na mengi zaidi kuhusu boxing. Na kukumbusha tu kwamba pambano hili litaruka live katika kingamuzi cha Azam channel 123. Usikose tafadhali. Haya, sasa tuanze kulizungumzia hili pambano. Nataka nianze na jini mzee Yassin. Pambano la kwanza Anthony Joshua, Andy Ruiz. Historia kidogo pengine kama ufahamu, mpenzi mtazamaji, Anthony Joshua, Andy Ruiz miezi 6 iliyopita nadhani walipigana pale Madison Square Garden mjini New York, Marekani. Hili lilikuwa ni pambano la Anthony Joshua la kwanza yeye kujiintroduce Marekani. Ilikuwa mwanzoni apambane na Jarrell Miller, ambaye kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, kosa lake mwenyewe, alitest positive. Damu yake ilipopimwa wakamkuta kwamba ametumia madawa ya kuongeza nguvu, madawa ambayo kusema kweli sio ya kisheria, hayaruhusiwi katika boxing. Kwa hiyo ikabidi asimamishwe yeye. Sasa Anthony Joshua yupo Marekani, promota wake akahangaika kwa muda mchache, ikabidi amtafute Andy Ruiz ambaye alikuwa anaziba pengo la Jarrell Miller. Pambano likatokea, na kama mlivyoona, kama ulitazama pambano la kwanza, raundi ya 7, Anthony Joshua TKO, yani technical knockout. Turudi sasa katika kuandaa mpambano. Narudi kwako Msangi. Unapokuwa promoter kama wewe, umeandaa pambano kubwa kama hilo la Anthony Joshua na Andy Ruiz. Wewe ni promoter wa Anthony Joshua. Anthony Joshua hajawahi kupigana nje hajawahi kupigana Marekani. Ndio ilikuwa pambano lake la utambulisho Marekani, watu walikuwa wanamsubiri sana apambane na Jarrell Miller. Jarrell Miller kama nilivyoelezea hapo, test positive, banned substances, madawa ambayo ya kuongeza nguvu ambayo hayaruhusiwi. Ilikuwa ni kama wiki 4 kabla ya mpambano.
Yes.
Wewe kama promoter, bila kumtazama kwanza mpinzani wako, inakuwa ina madhara gani katika kuandaa pambano unapopata habari kama hii? Inakuwa ni kwamba funga virago turudi, basi mpambano umekwisha. Promoter unakuwa na majukumu gani ya kufanya jambo linapotokea, na sio bondia wa kwako? Jambo kama hili linapotokea inakuwaje? Promoter una handle vipi?
Unajua unapoandaa pambano la ngumi inakuwa sio kama labda anasema sijui mpira au kitu fulani. Pambano la ngumi linakuwa lina maandalizi ya muda mrefu sana. Kwa mfano ukiangalia hata pambano hili ambalo linachezwa tarehe 7 kesho, pambano hili lilishapangwa tangu June 1st, ambapo kwamba litakuja kupigwa tarehe 7 mwezi huu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna muda mwingi wa maandalizi na pesa nyingi inakuwa imeshatumika katika kuliandaa pambano lile. Inapotokea kitu kama hichi, ukisema kwamba una cancel pambano, tayari kwamba umeshaingia hasara kubwa sana, lakini vile vile umeweka usumbufu kwa mashabiki ambao wanatarajia kuliona pambano hilo. Kwa hiyo kikubwa kinapotokea emergency kama hiyo inapotokea, lazima kwamba promoter uweze kuangalia alternative, lazima awe kwamba apatikane bondia mbadala anayekwenda kufiksi tatizo lile, lakini kwamba uangalie bondia mbadala mwenye vigezo Vinavyoshabiana na bondia yule ambaye anacheza pambano lile. Kwa hiyo ukiweza kupata kwa muda huo mwafaka, lakini kwa mabondia ilikuwa sio mbaya sana kwa sababu ilikuwa ni karibia wiki 5. Wanasema kabisa katika mchezo wa ngumi bondia anahitaji at least 5 weeks ili aweze kupanda ulingoni. Kwa hiyo ile iliangukia ndani ya 5 weeks ambayo ilikuwa okay. Kwa hiyo kwa promoter alikuwa bado na nafasi nzuri, lakini kwa mashabiki kidogo tulikuwa tunatarajia kumuona Gerald, lakini matokeo yake kwamba tukawa tusitomfahamu, na alipoweza nasema bahati hii kwa sababu ilikuwa ni kama bahati kwa Andy Ruiz. Andy Ruiz alikuwa katika bondia ambayo hayupo hata kwenye top 10 ya mabondia heavyweight ambao tuliweza kuwatarajia. Kwa hiyo tulijua kwamba anakuja ni bondia ambaye anakwenda kukava tu nafasi na atapigwa mapema tu na ataondoka. Yani hakuna duniani mtu yoyote, sio promoter Hearn mwenyewe au mtu mwingine yoyote anayejua ngumi au anafuatilia mchezo wa ngumi alifikiria kwamba Andy Ruiz anaweza akafanya maajabu ya aina yoyote.
Hapo hapo nataka nimlete sasa jini mzee ambaye alikuwa shaanza na uhondo huu ambao sasa tunakwenda kuuzungumzia.
Yes. Yes.
Anthony Joshua amepangwa kupigana na Jarrell Miller. Jarrell Miller kwa bahati mbaya, haya madawa, okay, ondoa, sawa. Bondia anaathirika vipi? Kwa mfano mimi nimejiandaa, najua kabisa mimi na Ndambile tunaingia ulingoni.
Yes.
Nimejiandaa, namjua Ndambile ana hook, Ndambile ana footwork, Ndambile yuko hivi, advantages, disadvantages, kila kitu. Nina fight plan. Fight plan yangu inamzunguka mpinzani wangu. Nalala, naota Ndambile, Ndambile, Ndambile ulingoni. Sawa. Kwa bahati mbaya, haya, Ndambile hayupo tena, naambiwa bwana Msangi. Sasa kisaikolojia, wewe katika uzoefu wako nadhani umesha deal na mabondia wengi sana. Kisaikolojia hii inamwathiri vipi bondia ambaye sasa inabidi amface bondia ambaye hajapanga kupigana naye, hana plan, na katika muda mchache sana wa wiki 2 au wiki 3, inamwathiri vipi bondia kisaikolojia?
Mimi nadhani, sidhani, nafuta usemi kwamba nadhani, nina uhakika usiopingika kwamba bondia professional hasa ambaye anajua majukumu yake anatakiwa kuwa tayari kwa mabadiliko yoyote na wakati wowote yanapotokea. Kwa hiyo hata Anthony Joshua kwanza alipata wakati muafaka mzuri tu wa kujiandaa kwa ajili ya mpinzani wake ambaye alifeli blood test. Kwa maana hiyo mtu ambaye angestuka alikuwa ni Andy Ruiz.
Sawa, basi uondo umeshaanza. Tunachukua commercial break kidogo tu, alafu tutakaporudi tutazungumzia je, athari gani zinazotokea bondia ikiwa umejiandaa kupambana na bondia A, alafu kwa bahati mbaya bondia A hayupo, unapambana na bondia B. Leo viwanjani ni special boxing, Anthony Joshua, Andy Ruiz, Diriyah, Saudi Arabia, tarehe 7 Jumamosi hii inayokuja. Asante, karibu tena. Tupo hapa leo viwanjani Boxing Special. Kama unavyofahamu, Jumamosi ni rematch au marudio. Anthony Joshua kutoka Watford kule Uingereza na vile vile Andy Ruiz mpinzani wake ambaye anatokea California, Marekani, wanakutana kwa mara ya pili. Kama unakumbuka, pambano la kwanza raundi ya 7 Anthony Joshua alidondoshwa kwa TKO na Andy mzee Yassin. Karibu tena. Na vile vile nimefahamishwa kwamba kumbe ni chief kutoka Unyamwezini kule Bwana Ndambile pia yeye ni promoter wa mchezo wa ngumi na anatokea kampuni ya Don Chief Sports. Karibuni tena. Kabla hatujakwenda kwenye commercial break, tulikuwa tunazungumzia kuhusu huu mpambano na nikamuuliza jini mzee Yassin. Hilo jina nalipenda sana, jini mzee. Hebu fikiria jini alafu mzee amekomaa.
Jini mzee.
Sasa turudi kwako jini mzee, tulikuwa tunazungumza au Yassin, tulikuwa tunazungumza kuhusu bondia anapojiandaa. Kwa mfano Anthony Joshua alikuwa anajiandaa miezi miwili, anapambana na Jarrell Miller Jarrell Miller ametest positive madawa ambayo hayaruhusiwi ya kuongeza nguvu, kwa hiyo akasimamishwa kushiriki katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ikabidi promota wake Eddie Hearn kutoka Uingereza achakarike, angaike, mtafute nani wa kuliziba lile pengo, na akampata Andy Ruiz. Tumemsikia promota Msangi akisema kwamba Andy Ruiz alikuwa achukuliwi kama ana umuhimu wa aina yote katika top 10 ya boxing, na akaziba ile nafasi ya Jarrell Miller, na kama matokeo yake tuliyaona.
Alikuwa sio mtu wa kubweteka, alikuwa ni mtu wa kazi. Na hasa ukiangalia watu wenye asili ya Mexico daima ni watu wenye njaa sana ya kupata mafanikio. Sasa alipoona kwamba kapata ile nafasi ile, akasema nitaitumia hapa hapa. Na nikarudi tena nikasema hata Joshua alipokuwa anapanda ulingoni pale Madison Square Garden, mimi nilimwangalia, niliona kabisa kwamba kuna kitu fulani kinamsumbua katika mawazo, either match fever au audience ya watu ambao walifurika pale Madison Square Garden, kama unavyojua Marekani walivyokuwa wanashangilia au walivyokuwa machizi katika mchezo wa ngumi.
Unaposema ngoja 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 kidogo, unapozungumzia kuhusu match fever, kuna watu pengine unawachanganya. Match fever maana yake nini?
Match fever unasema ile ni match fever ni homa ya mchezo ambayo katika mpira unawakuta wachezaji kati ya timu fulani na timu fulani, homa ile haitoki unless nyinyi mlioanza mpira mmesha face goli la wapinzani mkasema ah, kumbe tunawamudu.
Mchecheto ni nini? Panic attack ni kitu gani? Homa ya mchezo. Lakini Anthony Joshua atapataje match fever? Bondia mwenye uzoefu huyu, bondia amejaza Wembley watu 90,000, amepigana na mzoefu miaka 11 Klitschko atakuwaje na match fever?
Jimmy, match fever, listen, match fever nasema kitu kimoja.
95 people. Aha. Aha.
Inawezekana Anthony Joshua, sio inawezekana, ndivyo ilivyo.
Aha.
Alizoea fight zake kucheza nyumbani mbele ya watu wake wa Uingereza, huku akimchagiza kwa kumpa
Okay. Aha.
Hamasa.
hope na hamasa. Hata katika pambano la Klitschko alishapotea katika raundi ya 7, lakini alikuja kuibuka tu watu wakaanza kuzuka, akapiga mikelele kule kama unavyojua Uingereza na ushangiliaji wao, akahamasika, akahamasika, akaja kumwangusha Klitschko.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba yeah.
Lakini nachokuambia pale ni ugenini na it's the first time kwenda ulingoni katika nchi ya Marekani.
Aha. Okay. Yes.
Wazoefu kama kina Lennox Lewis wameshazoea vile viwanja Madison Square Garden, wameshazoea Tennessee, wameshazoea MGM Grand Arena, wameshazoea T-Mobile, ni wenyeji. Sasa yule for the first time, alafu jina lake linavyoonekana katika Uingereza lilikuwa wanalibrand tu, kwa sababu Uingereza historia yake ya masumbwi ni kwamba ngumi za kulipwa au prize fight imeanzishwa katika nchi ile mwaka 1891.
Queensberry rules wenyewe wanaziita.
Kwa hiyo
Yeah.
inaitwa nini? Inaitwa prize fight ambayo ilianzishwa na National Sporting Club ya pale London mwaka 1891 huko siku za nyuma.
Prize fighting, yeah. Ndio. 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 Yeah.
Kwa hiyo waliamini kabisa kwamba lazima Uingereza iwe ina mpira, iwe na ngumi vile vile. Kwa hiyo wakawa na brand huyu kijana baada ya Louis, baada ya kina Frank Bruno kupotea. Sasa kiama kilichokuja kumkuta kuja kupambana na mtu ambaye hamjui, bondia mkali ambaye ameshacheza na kapoteza pambano moja tu na James na Joseph Parker kwa points, na hali kadhalika alishindwa kumudu kutokana na uchezaji wake, kwa sababu huyu Andy Ruiz yeye
Yeah. Turudi kwenye panic, turudi kwenye ile match fever. Unavyonielezea sasa hivi ni kama naanza kukuelewa. Ni kwamba unachozungumzia kwamba Anthony Joshua, kama ulivyomsikia Yassin anazungumza, ilikuwa ni mara yake ya kwanza, pambano lake la kwanza Madison Square Garden, na sio Madison Square Garden tu, Marekani. Kwa hiyo inawezekana na kweli body language ya kwake ilikuwa inaashiria kwamba kama mwili umeseize kiasi fulani.
Marekani yote umesizi.
Nakubaliana na wewe, lakini mimi nilipokuwa naangalia, umenielezea vizuri, umenielewesha.
Yes,
Mimi nilipokuwa naangalia kama mfuatiliaji wa ngumi kwamba Anthony Joshua 95,000 people Wembley, atapataje mchecheto match fever, na watu walikuwa hata nusu walikuwa hawajafika ya Wembley.
ndio
Kwa hiyo nimekuelewa kwa sababu alikosa uzoefu wa mapambano ya ugenini yenye ukubwa wa aina hiyo.
ya ugenini, ndio
Nimekuelewa, asante sana. Nitarudi kwako tena. Hebu twende kwa Chief Ndambile. Naweza nikakuita Chief sasa. Chief kabisa. Naona hata mzuzu umekaa kichief kabisa.
inastahili.
Sasa Ndambile, wewe pia umekuwa katika boxing na umesha box Nimepata taarifa kidogo kwamba round chache chache umekwenda unajua uzito wa ngumi, unajua ring na vitu kama hivyo.
Nimecheza.
Kama bondia kwa mfano, ni kitu gani ambacho kitakufanya uondokane na kama alichokitaja Yassin, ile match fever, ile panic ya kuwa ugenini? Unajua, umeambiwa, hujashushwa na ndege tu kaambiwa bwana unapigana Madison Square Garden. Miezi 6 umejiandaa, sio? Miezi 6 umejiandaa, umeambiwa bwana pambano ni Madison Square Garden. Sasa panic inatoka wapi? Haya sawa, panic imetokea. Chief, kama unabondia kama Anthony Joshua, ni kitu gani unachofanya kuhakikisha kwamba ile match fever haimuingii?
Kitu cha kwanza kabisa, unajua kwenye ngumi kuna watu wa saikolojia, kuna makocha, lazima wakae naye, wamuondoe hiyo homa, wamuondoe kabisa wasiwasi.
Watu wa saikolojia, sawa. Aha. Aha.
Ndio kazi kubwa, hata kocha lazima akae na bondia wake amweleze, aje mtu wa saikolojia. Yaani kuna watu wengi, kuna timu ya watu lazima wakae na bondia wao, hata anapobadilishiwa lazima wakae waambie. Unajua bondia ni kama mwanajeshi. Bondia ni kama mwanajeshi, mwanajeshi unaweza kumwambia hii risasi haiui na hamini haiui. Kwa hiyo watu wa saikolojia ni muhimu sana kukaa na bondia kumuelewesha kwamba hii ni mechi, kama bondia utakao kupiga naye ni sawa kabisa, hawana tofauti kwa sababu uzito ni sawa.
Inaonekana asante sana kwa kutufahamisha hilo kwamba wanasaikolojia wanatakiwa wawepo karibu na bondia kumwandaa kisaikolojia katika kila aina, kwa sababu ni mpambano, ni mara moja. Wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba hii camp ya Anthony Joshua haikulizingatia hilo kwa sababu pengine wamemwona huyu jamaa ashapigana mbele ya watu 95,000 Wembley, wakaona hapa hamna kitu kama match fever, hamna kitu kama panic attack. Unaona kitu ambacho walikipuuzia.
Lazima walifanya kazi sana kwa sababu ni mara ya kwanza, hata itakuwa ni fundisho next time atakapocheza nje ya nchi.
Kwa hiyo walipuuzia hilo jambo kwa sababu jamaa ameshapigana na Klitschko na nini mapambano, watu wengi wakajua kwamba bwana Marekani kitu gani, ashaona MGM kwenye TV, ameshafika kuangalia mapambano, kwa hiyo wakapuuzia hicho kitu.
Hawakupuuzia, walifanya kazi yao. Sidhani kama walipuuzia, naweza kusema hawakupuuzia kwa sababu hata kama
Walimuandaa, lakini hata baada ya kumuandaa bado akapata panic attack.
match fever, yeah, kwa sababu ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza na
Sasa haya sawa, kuna viashiria gani kama wewe ukiwa kama wewe ni kocha kwa mfano, pengine sijui kama Yassin utaingia hapo kujaribu kusaidia, ukiwa kwenye kona ya bondia wa kwako, unaona kabisa mmeshaingia ring walk imekwisha, mmeingia, kamba zimenyanyuliwa, ameingia ame warm kidogo, ni viashiria gani ambavyo unaweza ukaviona ukavitambua kwa haraka haraka ukajua hapa leo kuna huyu jamaa ashaanza kufreeze? Ni viashiria gani kwa uzoefu wako tu?
Unajua Jimmy Kabwe, lazima nikwambie kitu ya kweli. Hata baada ya lile pambano, promoter wake Eddie Hearn alizungumza kwamba wakiwa katika chumba cha mazoezi, katika dressing room, Joshua alionekana kupata matatizo fulani. Ilitokea taarifa hizi. Na no.
Uvumi lakini uvumi.
Hii ilikuwa tayari Eddie Hearn kishaongea, na anapoongea muhusika tukubali.
Okay, sawa.
Na anasema kwamba Joshua kuna kipindi hata babake alikwenda naye akasema kwamba kuna kipindi alitaka kukataa kucheza kwa sababu na matatizo fulani, lakini Eddie Hearn akamwambia tumeshafika, maandalizi tayari, you have to go to the ring then fight, others will follow.
Diriyah, Saudi Arabia, Jumamosi, Anthony Joshua kutoka Watford, Uingereza anapambana na Andy Ruiz, Marekani mwenye asili ya Mexico, lakini makazi yake ni pale California. Na kukumbusha tu kwamba ili pambano litaonyeshwa live katika kingamuzi cha Azam Channel 123. Kama basi unashangaa shangaa pale unajiuliza nitaipataje, basi acha nikuelekeze kupitia channel 123 hili pambano litaonekana live. Ni rahisi sana, twende pamoja. Chukua remote yako. Baada ya kuchukua remote yako, nenda sehemu, tafuta sehemu imeandikwa menu pale. Sawa? Bonyeza menu, enda search. Yani tafuta search, S E A R C H, search. Unakwenda kwenye search. Baada ya kwenda kwenye search, unaenda kwenye Auto search, yani automatic search. Bonyeza ile automatic search na moja kwa moja itafanya auto search na utaipata channel 123, na hapo uhondo utaupata Jumamosi live channel 123 katika kingamuzi cha Azam. Andy Ruiz, Anthony Joshua rematch. Tunarudi tena kwa wageni wangu sasa hivi, naomba nizungumze na promoter Msangi. Tumezungumza kuhusu ile panic attack or ring fever. Kitu kinakutokea kinakuathiri kisaikolojia, unakuwa kwamba pengine una tena ari tena ile pambano au uoga fulani unakuingia au simanzi kwa sababu yoyote tu ile unapata fever. Mimi kuna mpambano ambao unanijia tarehe, ilikuwa mwaka 1990 tarehe 11 mwezi wa pili, Tokyo, Japan, sehemu inaitwa Tokyo Dome. James Buster Douglas, number 10 contender, Mike Tyson akijiandaa kupigana na Holyfield, Evander Holyfield. Mpambano ukapelekwa Japan ili Tyson apashepashe misuli. Odds zilikuwa ni 40-1. Hamna mtu yoyote aliamini kwamba James Buster Douglas anaweza akampiga Mike Tyson. Hata kwa acha KO, kumpiga tu, kumshinda haiwezekani. Yani ukitamka mbele ya wapenzi wa ngumi kwamba bwana, mimi naona kama Buster Douglas anaweza akampiga, hebu toka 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 toka,
Hawezi kuelewa.
Kuelewi.
una kichaa
Yes, kweli kabisa.
Ungefukuzwa.
Ndio.
Hamna, haiwezi kuingia akilini, haingeingia akilini. Haya, tuendelee. Wiki mbili kabla ya mpambano, mama yake James Buster Douglas afariki. Kila mtu oh, Buster basi mpambano basi basi bwana, mama amefariki, nenda nenda nenda, nenda msibani jamani, wezi wanasaikolojia hapana, hawezi kupigana ukifiwa na mamako, unajua atapata panic attack, ring nini nini nini. Buster Douglas akasema no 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 no,
No.
twende kazi. Raundi ya 10, Mike Tyson chini, knockout. James Buster Douglas anaulizwa ilikuwaje? Akasema because of my mother. Sasa hapa nachanganyikiwa, huyu amefiwa na mamake, hii imekuwa ni changamoto. Sasa Anthony Joshua ni kitu gani ambacho kinawezekana kimempa hii attack ya kumtisha kiasi hicho? Hamna kitu ambacho kimetokea nje ya ulingo, hajaachwa na mke wake, mwanawe, au yani hamna kitu chochote ambacho tunakifahamu kilichotokea. Je, ilikuwa ni kisaikolojia ama ilikuwa ni kitu ambacho kinamsumbua physically, aidha kichwa aliumia au amefanya? Chief, naomba utatujibu hilo swali baada ya break. Leo viwanjani tuna boxing special, Anthony Joshua, Andy Ruiz mjini Diriyah, Saudi Arabia, Jumamosi hii. Tutarudi baada ya muda mfupi. Karibuni tena leo viwanjani boxing special, tunaangalia ili pambano ambalo linafanyika Jumamosi, Anthony Joshua na Andy Ruiz mjini Diriyah, Saudi Arabia. Naitwa Jimmy Kabwe na pamoja na mimi hapa nina jopo la mashabiki wakubwa sana wa boxing. Tunaye Jay Msangi ambaye ni promoter Hall of Fame. Vile vile tunaye Jini Mzee anajiita mwenyewe Yassin, pamoja na sisi tunaye pia vile vile Chief Ndambile. Nikukumbushe tu kwamba huu mpambano wa Anthony Joshua na Andy Ruiz kule Diriyah, Saudi Arabia utaonyeshwa live, yani moja kwa moja katika channel 123 au 123 kingamuzi cha Azam. Na kama basi kidogo unapata ugumu wa kuipata ile channel, acha nikufahamishe ni rahisi sana. Unachofanya, unakwenda kwenye menu, alafu unaenda kwenye sehemu ya search. Search unabonyeza ile auto search, yani automatic search. Ukishabonyeza pale basi ita search yenyewe, alafu moja kwa moja utaipata 123. Unapata uhondo live kutoka Diriyah, Anthony Joshua, Andy Ruiz, the rematch. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu ring fever au panic attack inapotokea wakati bondia anakumbwa na kitu ambacho hakukitarajia kikamuaffect kisaikolojia. Tumezungumza na Yassin akasema kwamba tangu Anthony Joshua anaingia kwenye ring, na mimi nakumbuka sana, sijawahi kumuona akiwa vile, uso ulikuwa unaonekana hajatulia. Anapewa massage kwenye shingo, ni kama kuna kitu ambacho kimemtokea kule kwenye dressing room, mouthpiece iko nje, anaitafuna tafuna, haonekani kama macho yake haonekani kama ana focus ya aina yoyote. Lakini ametudokezea Yassin, na mimi nakubali kwamba pengine kulikuwa na jambo kule kwenye dressing room ambao sisi hatufahamu. Kwa hiyo kama promoter amesema kuna kitu ambacho kilimwathiri, inabidi tukubaliane na promoter. Akisema hamna kitu ambacho kimemwathiri, hatujui kwa sababu gani anaficha. Sasa nikatoa mfano kwamba inatokea bondia unajiandaa na pambano kubwa. Hamna pambano kubwa la heavyweight boxing ikiwa kama we bondia unapigana na Mike Tyson. James Buster Douglas, Tokyo, Japan, mama yake anafariki wiki 2 kabla ya kupambana na nani? Iron Mike Tyson. Jamani, narudia, Iron Mike Tyson. Mamako anafariki wiki 2 kabla ya mpambano. Kila mtu anajua huyu hana nafasi tena. Anaingia kwenye ulingo, pambana na Tyson, ameongoza raundi zote isipokuwa raundi ya 8 na raundi ya 10 KO, not technical knockout, knock out for the first time Mike Tyson. Nikamuona baba yake Anthony Joshua kaingia ulingoni, na kama unakumbuka, kama ulikuwa unatizama kwa makini, kulikuwa na mzozo ulitokea pale kama ka ugomvi baridi baridi, yeye na Eddie Hearn na pia vile vile nani kocha wa Anthony Joshua au chief second wa Anthony Joshua. Na nikamsikia Anthony Joshua akiwa anamzuia baba, anamwambia no, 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 dad, dad, no, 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 it was me, it's my fault, it's my fault. Katika mazungumzo kama hayo, wewe ushakuwa kwenye ring baada ya mpambano, unajua mambo mengi yanasemwa na nini na nini. Mazungumzo kama hayo, babake amekasirika, anamlaumu kocha na promoter, alafu vile vile Anthony Joshua anaingia anamwambia no, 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 dad, stop, stop, it was me, it was my fault. Nilisikia kabisa. Katika kusikiliza hayo mazungumzo, tufanye upelelezi tu wa haraka haraka, wewe una conclude kitu gani?
Siku zote second, chief second, anayemsecond bondia ni mtu muhimu sana, kwa sababu yeye anapocheza anakuwa haoni makosa.
Ndio, Cornerman, yes.
Sawa. Kwa hiyo baba alimlaumu second kwamba kuna vitu hakumwambia, lakini kiukweli tayari Joshua alikuwa kishapigwa. Ndio maana alisema this is my fault. Na maana tayari shakubali kupigwa kutokana na ugeni, kutokana na nchi ya watu, kabadilishiwa bondia, kuna mambo mengi yamemtokea. Kwa hiyo itakiwa, kwa sababu ni mara ya kwanza kupigana nje, ni kufuta hiyo, anakuja rematch. Kwa hiyo itabidi saikolojia wamefanya kazi kubwa sana kumsahaulisha kwenye mechi ya mwanzo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi na imani hata mimi safari ya Anthony Joshua atafanya kazi kubwa.
Naomba nimuulize Jay Msangi, promoter Hall of Fame. Pambano linapokwisha, kwa mfano kama Anthony Joshua na Andy Ruiz. Anthony Joshua bingwa mikanda mitatu. Amepoteza kwa namna ile, hamna mtu alikuwa anategemea kwamba Andy Ruiz angeweza kumpiga hata kumpa tabu ya aina yoyote Anthony Joshua. Haya, sawa, raundi ya 7 Anthony Joshua kwisha, hoi, stop, technical knockout. Wamemaliza mikanda, mpe Andy Ruiz. Kuna ile inaitwa post fight interview, reaction ya bondia. Nishawahi kuwaona mabondia wengi, hata Mike Tyson alipopigwa na Evander Holyfield alikuwa kwenye kitu kinaitwa denial. Oh, nimeonewa. Ukiwa na mabondia wa kwako ambao pengine unawalea kwenye stable ya kwako, kwenye kampi ya kwako, wewe unawashauri waige mfano wa Anthony Joshua, au kama anajisikia kweli ana malalamiko ayatoe pale pale? Kwa sababu mimi naona kwamba pale sio sehemu ya kutoa maneno mengi sana. Inawezekana pengine ukaitisha press conference baadaye, kwa sababu bado una ghadhabu na munkari na vitu kama vile. Unawashauri nini mabondia ambao pengine hawaamini wameshindwa kihalali katika situation kama hiyo anapokuwa anahojiwa baada ya mpambano?
Nazungumza kitu kimoja kupitia Azam TV leo na watu waelewe. Katika nchi hii bondia aliyokuwa mwepesi kukubali matokeo ni mmoja tu, na hatatokea tena, naye alikuwa ni marehemu Thomas Mashali. Marehemu Thomas Mashali alikuwa ni bondia, Ambaye alikuwa anaweza kupigana, anaweza kuentertain, lakini anapopoteza pambano hajawahi kubisha hata siku moja. Na hata waandishi wa habari walikuwa wakimhoji, anasema kajiandaa vizuri kanipiga. Na huu sio mwisho wa mchezo.
Kuna mchezo mwingine.
Kuna maisha bado yanaendelea, ni bondia huyo peke yake. Lakini leo unaweza kukuta kabisa kuna malalamiko chungu zima, marefa analalamikiwa, kila kitu katika nchi ya Tanzania.
Oh, amebebwa. Oh.
Wamebebwa, hakuna mbeleko kama hizo. Sasa
Ushauri, Ndio.
nachotaka kusema kitu kimoja. Hata ukienda pale VETA pale wanafundisha ufundi pale, utakuta kuna maandishi moja ya makubwa yameandikwa, fundi asiye na ujuzi hulaumu vyombo vyake.
Ndio. A bad workman blames his tools. Sio?
Yes.
Yes.
Nilifundishwa shule hiyo.
Na hayo maneno yapo pale VETA mpaka leo. Kwa hiyo nawasifu wale watu wa VETA kwamba bondia ambaye hajui sheria za ngumi, hajui jinsi gani atengeneze ushindi, kila siku vyombo vyake ni waamuzi, ni wasimamizi, ndio watapewa lawama milele.
Asante sana. Waamuzi, referee, promoter.
Kwa hiyo hata kwenye mpira leo wapo wakifungwa magoli wanalaumu marefari, wanalaumu kwamba hawajui, kumbe wao ndio hawajui.
Namfuata Chief kidogo. Chief, unaona mimi bado niko katika saikolojia. Unapomwona bondia anakataa kwamba kama anavyosema Yassin, hakubali kwamba jamani nimepigwa, kama alivyokuwa anasema Mashale alikuwa anakubali, bwana leo nimezidiwa, nimepigwa, he fought a good fight, I congratulate him, congratulations man, yeah, we'll fight again another day. Bondia anapokuwa kisaikolojia ana denial, amekataa kabisa, hakubaliani na yale matokeo. Je, huyo bondia kuna ugumu gani au kuna tabu gani ya kumuandaa tena katika pambano linalofuata?
Ni kweli mimi nishasafiri na mabondia wengi wamepoteza. Kwanza unapokuwa ulingoni unamwangalia makosa. Sawa? Kwa sababu mimi naamini bondia mzuri yule anamaliza kwa knockout. Huyo ndio mimi wanampenda.
Hamna utata.
Hamna utata kwa sababu kama mnamaliza hiyo round zote ina maana ni 50-50. Sawa? Kwa hiyo ushauri mkubwa unakuwa unamwambia bwana, next time maliza kwa knockout. Maliza mapema. Hata pumzi itakuwa bado. Huo ndio huwa ushauri mzuri. Lakini ile 50-50 si point nini? Yoyote anaweza kapigwa. Yoyote. Na lazima ukubali kwa matokeo hayo. Kwa sababu knockout ndio ushindi mzuri wa bondia ulingoni.
Sawa. Sasa kabla naomba jamani, naomba tafadhali pigeni kura, tumeni ujumbe tupate kipindi kingine kama hiki. Sidhani kama muda unatosha, sio jamani?
Kabisa.
Kabla hatujamaliza, naomba sasa tuende kwenye kitu kinaitwa prediction.
Yes.
Sitaki unipe sababu, nataka unipe tu prediction ya kwako, round na nani anashinda na kwa njia gani. Tuanze na wewe Msangi. Anthony Joshua, Andy Ruiz, rematch Diriyah, Saudi Arabia.
Nampa Andy Ruiz kubwa kwa sababu kwanza anaingia na advantage mbili, amekuja ametoka kwenye ushindi, lakini vile vile nikimwangalia ana advantage kubwa, ana big power punch, yuko faster kuliko Anthony Joshua. Sijaona chochote strength ya Anthony Joshua anakuja kufanya mabadiliko mengine yoyote.
Kwa hiyo knockout.
Knockout naiona kabisa katika pambano hili, siwezi kusema siipi raundi, lakini nikiangalia kiuwezo tu kwamba kama Andy Ruiz atampa pressure kuanzia raundi ya kwanza akaja fastest, sifikiri kwamba pambano itafika raundi ya 6.
Round gani? Round ipi? Na kuchallenge. Commit. Asante sana, nakushukuru. Yassin, Jini Mzee, Anthony Joshua, Andy Ruiz, rematch Diriyah, Saudi Arabia.
Let me say in English.
Nani?
Let me say in English.
Speak English, my brother, no problem.
Let me say in English.
No problem.
This is unpredictable fight because anything can happen.
Thank you very much.
All boxers are good and all boxers have prepared well for this fight. So let's see through Azam TV.
And your prediction?
No comments.
No prediction.
I'm waiting.
Sitting on the fence. Sawa sawa. Okay, Chief, Anthony Joshua, Andy Ruiz, rematch, Diriyah, Saudi Arabia. Your prediction?
Mimi kwa kweli nampa nafasi kubwa sana Anthony Joshua kwa sababu ameandaliwa kisaikolojia na naweza kusema ukiwalinganisha Anthony Joshua na Andy Ruiz, bondia mkubwa alikuwa ni Anthony Joshua, kapoteza kwa bahati mbaya sana. Kwanza pambano limeandaliwa na Eddie Hearn ambaye ni promoter wa Anthony Joshua.
Mimi naomba bila maelezo mengi, Anthony Joshua, Andy Ruiz, Diriyah, Saudi Arabia, prediction.
Anthony Joshua atashinda knockout round ya 7 mpaka ya 8.
Sawa. Anthony, umesema Andy Ruiz raundi kati ya kwanza na ya tatu, knockout Andy Ruiz.
Mpaka ya sita.
Yassin Jini mzee kama jini vile vile amekaa neutral. Sawa. Chief unasema Anthony Joshua raundi ya saba.
Ya saba mpaka ya nane. Ya saba mpaka ya nane.
Asanteni sana Promota Msangi, Jini Mzee, Yassin, thank you very much. Chief Ndambile, thank you very much. Jamani, nakukumbusha kwamba ili pambano litaonekana moja kwa moja kupitia kingamuzi cha Azam 123 au 123. Kama basi unapata tabu kidogo kuipata hiyo 123, ni rahisi sana, bonyeza menu, nenda kwenye search, alafu fanya kitu kinaitwa auto search, moja kwa moja basi utapata hiyo channel 123. Na habari nzuri sana na kwenu pia, baada ya kipindi hiki moja kwa moja tunarudi Madison Square Garden, Andy Ruiz, Anthony Joshua, the first match, pambano la kwanza la Anthony Joshua na Andy Ruiz pale Madison Square Garden tunalionyesha baada ya kipindi hiki. Kwa hiyo usiondoke. Ulikuwa unatusikiliza, tunazungumzia kuhusu pambano la kwanza, nani ana kitu gani, nani ana silaha, advantage ipi na vitu kama vile. Jamani kwa nini tuandikie mate na wino upo? Tulieni hapo hapo jamani, angalieni Anthony Joshua, Andy Ruiz, pambano la kwanza, na msisahau ni live kingamuzi cha Azam 123. Nawashukuru sana wenzangu Msangi, asante na karibu tena. Yassin Jini Mzee, asante sana, tumejifunza mengi kutoka kwako, na Chief, asante sana kwa muda wako. Naitwa Jimmy Kabwe, siku nyingine alamsiki.